Siku, wiki, mwezi ulipita. Amazing Dish palikuwa panaendelea kuchangamka na wateja walizidi kuongezeka. Kevin aliajiri wasichana wengine watatu kumsaidia Amanda. Na kwa Amanda maisha mapya yalikuwa yamembadilisha tayari. Hakuwa Amanda wa gengeni tena. Alikuwa kama dhahabu iliyokuwa kwenye tope na sasa ilikuwa imeoshwa na uzuri wake ulikuwa ukionekana wazi. Kevin alimpa mshahara mzuri na posho alizozitumia kununua nguo na kujiremba zaidi. Alihama pia kwenye chumba kimoja alichokuwa nacho Majengo na kupata nyumba ndogo maeneo ya kiwanja cha ndege aliyoichukua na kuishi mwenyewe. Kila alipokuwa akimwangalia, Kevin alikuwa kama akimuona msichana mwingine tofauti na yule aliyekuwa akimtengea supu gengeni. Amanda alikuwa mrembo na alichokipenda zaidi kwake ni uchangamfu aliokuwa nao. Hakudhani kama msichana huyo amewahi kuchukia kwa lolote. Tangu alipomfahamu, alikuwa msichana asiyekaukwa na tabasamu usoni. Ni msichana ambaye tabasamu lake la muda wote lilimwambukiza kila mtu wa jirani yake. Lilimwongezea mvuto kiasi ambacho Amazing Dish ilianza kupata wateja wengi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, hususan wanaume walioenda si kupoza njaa zao pekee, bali pia kumuona msichana huyo mrembo. Msichana huyo alikuwa kama hirizi ya bahati kwenye mgahawa huo. Mwanzoni Kevin alikuwa akifunga hesabu na faida ya 30,000 hadi 50,000, lakini alianza kuingiza hadi 200,000 kwa siku baada ya kukata matumizi yote. Mtaji wake uliongezeka kutoka shilingi milioni 15 alizozikusanya kutoka kwa fedha ya uzinzi ya mke wake hadi kuwa zaidi ya milioni 80. Maisha yalibadilika kwa Kevin. Bahati mbaya, maisha ya ndoa hayakwenda sambamba na mafanikio hayo. Ilikuwa ni saa 1 kasoro jioni wakati wakifunga mahesabu. Amanda alikuwa akipanga vizuri viti na meza za mgahawani. Alimfuata Kevin kwenye kaunta. Bosi, naona uko busy na mahesabu. Ratiba yako ikoje baada ya hapa? Nishakukataza kuniita bosi. Nini unataka kuninyima Amanda? Amanda alicheka hadi akataka kuanguka chini. Sasa kinachokuchekesha ni nini? Kevin, nikunyime nini mimi? Nitakupa chochote unachotaka. Sema, wewe ndio hutaki tu. Au umesahau tayari? Acha zako wewe. Kwani sikuoni unavyojichekesha kwa wanafunzi wa UDOM? Shauri zao, watakuonga hela zao za bumu, alafu waanze maisha kupiga pasi ndefu. Nitawapeleka wapi watoto wananuka maziwa ya mama zao wale? Nacheka nao, wanafurahi, basi hakuna cha zaidi. Haya mdogo wangu. Sipendi kama nini unavyoniita mdogo wangu, alijibu Amanda. Ala, mimi si kaka yako lakini sasa kuna ubaya gani? Kwani na wewe ni kipi unataka kuninyima? Kauli ilimfanya Kevin acheke hadi machozi kumtoka. Muone, sasa kinachokuchekesha nini? Basi tu, napenda tu kukuzingua, Miss Dodoma. Haya, mimi nishamaliza. Utanisindikiza nyumbani leo? Hapo tu. Si unatembeaga kila siku? Kikweli leo nimechoka. Nisindikize please Kevi. Amanda alisema kwa sauti ya kudeka. Okay, subiri. Kevin alimalizia kufunga hesabu zake haraka haraka. Walifunga mgahawa na kuelekea kwenye gari, safari ikaanza. Tumeingiza 420,000 leo, alisema Kevin. Wow, ni sababu leo wanafunzi walikuwa wengi. Fikiri kuanzisha tawi jingine la Amazing Dish. Eti wapi tunaweza kufungua jingine sasa? Madukani ya mahazina. Kote naamini tutapata wateja wengi tu. Basi acha nifanyie kazi hili. Ndani ya dakika 10 walikuwa wameshafika nyumbani kwa Amanda. Kevin, uliniahidi utaniambia kinachoendelea kati yako na Priska. Niambie basi. Amanda aliuliza kwa upole. Kwa nini unataka kujua lakini? Nataka tu kujua, moyo wangu utakuwa na amani. Kevin alizima redio ya gari lake. Alikaa kimya kwa sekunde chache kabla ya kuendelea. Priska anatembea nje ya ndoa, alisema kwa huzuni. What? Amanda alishika mdomo wake kwa hamaki. Tena ni zaidi ya mwaka na zaidi sasa, najua hilo. Anatembea na bosi wake, na mwezi uliopita niliona video kwenye simu yake wamejirekodi wakifanya mapenzi. Noma kweli yani. Oh jamani, Priska, Hana hata aibu kukufanyia hivyo. Tena unavyompenda. Hata siamini. Usione nacheka na furahi na mengi kichwani, na hadi najishangaa nimewezaje kumvumilia hadi leo. Sasa kwa nini usiachane naye tu? Sio rahisi. Siwezi kusema bado nampenda kama zamani, lakini nasubiri muda mwafaka kufanya hivyo. Pole Kevin, kiukweli nimeumia. Asante. Siamini tena katika mapenzi. Sikuwahi kuwaza kama Priska atakuja kunisaliti. Kevin, usiseme hivyo. Priska anaweza kukuchukulia poa, lakini kuna wanawake wengi wanawaza watakupata lini. Mmojawapo ni mimi. Sauti ya Amanda ilibadilika na kuwa ya kimahaba. Kevin, najua umekuwa ukichukulia kama utani, lakini kweli nakupenda sana. Nateseka juu yako, naumia kila siku usiku nalia. Nawaza na kasoro gani hadi usinipende? Nipe moyo wako niupoze. Nipe nafasi nikutibu kidonda alichokuachia Priska. Au na kasoro gani hadi usinipe nafasi, eh? Kevin alimwangalia Amanda kwa sekunde 30 bila kumjibu chochote. Alimvuta alipokuwa na kuanza kumbusu. Kilikuwa ni kitendo kilichomshtukiza Amanda. Baada ya kubadilishana mate kwa takriban dakika 5 na Amanda akiwa hoi kalegea, Kevin alichungulia nje ya gari lake na kugundua kuwa walikuwa wamepaki uwani mwa nyumba ya Amanda na kulikuwa na giza na pia hakukuwa na mtu yoyote. Ilikuwa ni sehemu na muda sahihi wa kutekeleza lililomwijia kichwani muda huo. Alikishusha nyuma kiti cha mbele alichokuwa amekaa Amanda. Amanda alikuwa ameduaa tu kama kuku anayesubiri kuchinjwa. Kevin alilipandisha juu gauni la bluu alilokuwa amelivaa. Macho yake yalikutana na mapaja meupe na laini. Yalimuongezea morali. Alivuta kufuri yake ya pinki iliyokuwa na wavuavu na kama mtu ambaye hajawahi kufanya mapenzi kwa mwaka mzima, aliingia ndani mwa Amanda na kuanza kula tunda lake laini. Amanda alishtukizwa na jambo hilo la ghafla. Alikuwa amemkumbatia kwa nguvu mwanaume aliyempenda kwa muda mrefu. Hakuamini kilichokuwa kikiendelea, lakini alipenda kila sekunde ya wasaa huo. Zilikuwa ni hisia za pekee kwake, na siku hiyo ilikuwa ni siku yake ya pili tangu azaliwe kuwahi kufanya mapenzi. Hata hivyo, awamu ya kwanza haikuwa na raha yoyote kwa kuwa yalikuwa ni mapenzi ya utotoni. Kwa hiyo kiuhalisia, Kevin alikuwa ni mwanaume wake wa kwanza kumuonjesha mapenzi tena matamu. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza pia kufikishwa kileleni na mwanaume. Ilikuwa ni raha mara 5 zaidi ya jinsi alivyofika kileleni kwenye ndoto zake au kwa kujichezea mwenyewe mara moja moja. Baada ya kuutua mzigo, Kevin alikuwa kama amezinduka kutoka kwenye mazingaombwe yaliyokuwa yamempata. Alitoka kifuani mwa Amanda na kuipandisha suruali yake. Amanda alikuwa bado amelala na kwa mbali alimsikia akilia. Aliamini kuwa amekwisha haribu mambo na huenda Amanda akamchukia kuanzia hapo. Amanda hakuongea kitu. Aliinuka na kujifuta na kanga aliyokuwa nayo. Aliokota kufuli iliyokuwa imetupwa chini ya kiti alichokuwa amekaa. Alivaa na kutoka nje ya gari huku akiendelea kulia. Alikimbia na kufungua mlango wa nyumba yake na kujifungia. Kevin alibaki ameduaa, hana furaha. Kwa upande mwingine, hisia aliyoipata katika muda mfupi huo aliyofanya mapenzi na Amanda zilikuwa ni kama zile alizopata mwanzoni mwa penzi lake na Priska. Amanda alikuwa msichana mbichi asiyemjua mwanaume. Hilo alilithibitisha mwenyewe. Aliamini maneno aliyokuwa akimwambia kuwa hakumtaka mwanaume mwingine zaidi yake. Alikaa hapo kwa dakika 30 zingine akijuta na kujilaumu kwa alichokifanya kabla ya kuondoka kuelekea nyumbani. Nyumbani alimkuta Tatu peke yake. Mkewe alikuwa bado hajafika. Alienda bafuni na kuoga. Akiwa bafuni, picha akiwa kifuani mwa Amanda ilirudi tena kichwani. Alikumbuka alivyombusu, miguno aliyokuwa akiitoa Namna alivyochezea chuchu zake ngumu na kujikuta akipata hamu nyingine. Hakujuta kufanya mapenzi naye. Moyo wake ulikuwa na amani, na isitoshe alijisikia kama vile ameutua mzigo mzito uliokuwa umemwelemea kwa muda mrefu. Moyo wake ulikuwa ushampenda Amanda, mwanamke mwaminifu na ambaye bila yeye mgahawa wake usingekuwa maarufu kama ulivyokuwa ndani ya miezi michache. Lakini kilichomnyima furaha ghafla ni jinsi alivyoondoka kwenye gari lake baada ya kumaliza starehe yao ya muda mfupi. Kwanza hakuwa hata na uhakika kama hiyo ilikuwa starehe kwa Amanda pia kama ilivyokuwa kwake. Baada ya maongezi marefu ya yeye kwa yeye, ndani kwa ndani, akiwa bafuni alimaliza na kurudi chumbani. Alichukua simu kumpigia simu Priska kumuuliza alipo, lakini simu yake haikupatikana. Jibu la haraka lililomwijia ni kuwa kama kawaida mkewe alikuwa na Brian wakifanya uzinzi wa kila maraha. Hilo halikumsumbua kichwa. Aliamua kumpigia simu Amanda, lakini simu iliita ikakata. Alipiga kwa zaidi ya mara 5, simu haikupokelewa. Aliamini msichana huyo hakuipenda surprise yake. Kama kweli ananipenda, hawezi kuwa amenichukia, alijipa moyo. Amanda, Amanda, Amanda. Alilitaja jina lake kwa sauti. Aliamua kuiacha siku hiyo ipite ili kesho yake akaongee na Amanda kisa na mkasa cha kutozipokea simu zake na kwa nini aliondoka ghafla. Simu ya mkewe iliendelea kutopatikana na usiku huo alilala mwenyewe kitandani.